Najua wengi mnatamani sana kufahamu kile kinachoendelea kwenye series ya Love Me Again, hatima itakuwaje, vipi kuhusiana na Sandra pamoja na Suzy, watamalizana vipi? Kwa nini Sandra hataki kutoa siri jamani? Ah, Sandra anatuchanganya sana, anajiamulia mambo ambayo hatutaki kabisa aweze kuyaamua. So mimi leo niko na story nyingine tofauti kabisa. Najua mnatamani kufahamu ni mishahara kiasi gani sasa wakina Suzy na ukatili wake ule wote analipwa kiasi gani? Vipi kuhusiana na Jioni, maajabu ajabu yote yaliyotokea? Vipi kuhusiana na Semeni hadi akafa kwenye movie? Yani watu wanakufa, mamake na Suzy naye watu wanakufa, ikimaanisha kwamba episode ya series inakaribia kufika tamati, finali wanakuambia imefika tamati, imefika tamati. Sasa mimi leo nimekuja kukujuza mshahara ambao wanalipwa kwenye hii series ya waigizaji wa Love Me Again wanalipwa kiasi gani kwa mwezi na baada ya kuweza kushoot content fulani. So nikwambie endelea kubakia nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, sababu nimekusogezea update na taarifa nyingi zaidi katika kile ambacho kinaendelea. Lakini kabla sijaendelea, basi nakuomba sana tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe iliyoandikwa chini ya video hii ili mradi uweze kupata update na kila kitu kinachoendelea, na pia kuna neno limeandikwa all hapo la kengele, basi libonyeze hilo wakati huo unaendelea kuisikiliza hii video. And then tuende kwenye comment section hapo, unahisi Sandra afanye maamuzi gani kwa Suzy? So karibu sana, hii ni Bongo Recap, niko hapo kujuza mshahara ambao wanalipwa waigizaji wa kwenye Love Me Again chini ya Sandra Official. Karibu, hii ni Bongo Recap. So stories zimekuwa ni nyingi sana. Sandra hataki kabisa kutoa siri za Suzy. Sasa sijajua jamani, Suzy sijui kesha mroga Sandra, maana achelewi yule dada. Kila kitu anakifanya ili mradi tu mipango yake na michongo ambayo ameipanga iweze kutimia. Sasa stories zimekuwa ni nyingi sana kwamba inakuwaje Sandra anaogopa kusema ukweli aliyekuwa, ili mradi aweze kuokoka na kwenda kuondoka kwenye yale majanga ambayo kwa sasa nayo inabidi aweze kuzungumza ukweli, lakini amekuwa akijificha kwa muda mrefu kusema ukweli wa kile ambacho kinaendelea. Sasa tuachane na hilo. Mimi ambayo limenileta leo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kuelezea kwa kina zaidi ni kuhusu kile kinachoitwa mshahara. Tunafahamu kwamba hii series inakimbiza, ndio watu ni wengi, watazamaji wanaipenda na wanaifuatilia, lakini sasa ushawahi kujiuliza ni kiasi gani cha kipato ambacho wanaingiza Suzy na ukatili wake, prosesi zake zote anazifanya vipi, ni pesa kiasi gani ambayo wanaingiza, na vipi kuhusiana na Sandra Official anawalipa vipi watu wengine, na pia vipi kuhusiana na ule mjengo ambao umekodi ambao wanaigizia kama ni nyumba ya Mr. Sanu, pesa ambayo imemwagika pale ni vipi? Je, ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye series ama ni sehemu ambayo wameweza kuikodi tu ili mradi waweze kushoot, waweze kumaliza content yao na waweze kupita hivi? Sasa mimi nitakujuza kila kitu hapa kwa undani zaidi. Cha kufanya tu ni kuendelea kubakia nami, cha kuendelea kubakia nami na pia kusubscribe hapo chini ili mradi uweze kupata mastori mengi zaidi kama haya. Sasa tuanze moja kwa moja list yetu. Tunajua kwamba hii movie iko chini ya Sandra Official. Na Sandra Official yuko kwenye movie pia. Sasa watu wengi wanajiuliza zaidi kwamba Sandra Official ambaye ametajwa ni huyu huyu au ameamua kupewa tu jina la Sandra kama Sandra. Kiuhalisia bana, Sandra Official ni yeye mwenyewe. Tofauti na movie zingine ambazo zipo. Inaona kwa mfano unakuta movie ambayo kama nini tuseme episode ya Dunia. Dunia tunamuona kabisa Baba Asma, channel inaitwa Baba Asma, movie inaitwa Dunia, lakini Baba Asma hayuko ndani ya ule mzigo ambao unaendelea. Lakini hapa channel inaitwa Sandra Official, movie inaitwa Love Me Again, lakini ndani ya movie yupo Sandra mwenyewe ambaye ndio mmiliki wa channel na pia mmiliki wa kikundi kizima ambacho kinahusika pale, naye ndio ana connect dot zote ambazo ziko pale. Sasa vipi kuhusiana na posho, anawalipa vipi? Maana kiuhalisia movie inatembeza na movie iko vizuri kweli kweli. Sasa nitaanza na listi hapa. Tutaanza kabisa na Sandra Official mwenyewe. Yeye bana, kuna interview moja aliwahi kufanya na akazungumza, japo ni ngumu sana kuweza kuzungumza kitu ambacho kiko hivi, lakini ni kwa undani zaidi, watu wa ndani zaidi wanaeleza kwamba bana Sandra yeye kama yeye huwa anajikatia fungu lake la milioni 1. Umeona eh? Yeye ana fungu lake la milioni 1 kwa sababu yeye ndio controller kila kitu, lazima faida itakuwa ni kubwa, na anaamini kwamba ile pesa ambayo inatoka pale YouTube basi kwenye kugawana, basi moja kwa moja yeye anajiwekea fungu la milioni 1 kwa ajili ya film production. Umeona, kwa ajili ya issue zima ya kurekodi na issue zima ya kulipa wanaorekodi, wanaoshoot nini, ehe, alafu pia na masuala mengine ya location. Sasa kwenye kila makubaliano, kwa mfano kila mwezi ama kila katikati ya wiki, basi waga yeye ana withdraw, yeye hajilipi.
mshahara, yani kama anajilipa fulani hivi, lakini ile hela inabaki kuzunguka mule mule ndani. So waga anajitengeaga bajeti yake ya milioni 1. Sasa anayefuatia ni nani? Ni Suzy. Na hapo before nishakupa story, nilikupa story kuhusiana na Suzy, kwa maana Suzy ni miongoni mwa watu ambao wanaupiga mwingi sana kwenye hii series, so kiwango chake sio kikubwa kihivyo, lakini kuna namna fulani hivi ana play part kubwa sana, kwa sababu ukiangalia movie wahusika wakubwa ni Suzy pamoja na Sandra jumlisha Jioni. Sasa Suzy na Sandra bana, wow, tunakuja kwa Suzy, tuko kwa Suzy sasa hivi. Suzy yeye bana analipwa kiasi cha shilingi 900,000 kutokana na kile ambacho anakifanya na ana play part kubwa zaidi kwenye hii series ya Love Me Again. Lakini mwingine ni Johnny, miongoni mwa character tuseme kama main characters ambao wapo kwenye hii series ya Dunia, basi Johnny naye yupo na ana play part kubwa sana. Na ikumbukwe kwamba mwanzoni kulikuwa na Johnny mwingine na sasa hivi kuna Johnny mwingine, so kuna utofauti ulioko hapa kwenye issue zima ya kuigiza na pia issue zima ya namna watu wanavyoendelea na kusurvive. So Johnny bana naye analipwa kitita cha shilingi 900,000 kwa kile ambacho anakifanya kwenye series hii ya Love Me Again. Mtu mwingine ni Mr. Tano. Mr. Tano mtu mmoja mjengo wake. Ule mjengo ule nasikia kukodisha ni bei ndefu, nitakuja nikujuze hapo baadaye. Okay. Bana Mr. Tano yeye analipwa kitita cha shilingi 800,000 kutokana na kazi ambayo anaifanya kila siku na kazi ambayo ipo na pia imeonekana kwa muda mrefu sana, japo yeye ndo amekaa kwa muda mrefu kuliko mke wake ambaye ni Semeni, kwa sababu Semeni amekuja kuzuka tu ghafla bini vum. Hii pesa ambayo analipwa hapa Mr. Tano ni pesa ndefu kidogo, 800,000 sio ndogo, kutokana na kazi ambayo anaifanya, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa offered kwenye usimamizi wote huu. Yeye anahusika kwenye kuwalisha na pia makazi ya kukaa, basi anahusika moja kwa moja, kwa maana hiyo pesa ikija moja kwa moja inaingia kwenye akaunti zao na wala si kwenye kampuni ama kwenye akaunti labda ya movie au nini. Lakini mtu mwingine ni Semeni. Semeni analipwa 600,000. Hayacheni mbali sana na Mr. Tano kwa sababu wamekaa wameplay part moja ambayo ilikuwa ni bora zaidi, japo yeye Semeni tayari ameshakufa kwenye movie, lakini sio uhalisia. Ameshakufa kwenye movie kwa maana hatumuoni tena, lakini kitita chake alikuwa analipwa shilingi 700,000 ambayo Mr. Tano alikuwa analipwa 800,000. Mtu aliyefuatia bana hapa kuna Winnie. Winnie tunajua ana play part kubwa kwa sasa hivi, japo mwanzoni alikuwa sio part kubwa sana kwa sababu kutokana na ile issues zilizokuwa zinatokea pale, lakini kwa sasa hivi bwana Winnie anaokota zake 600,000 tu inamtosha sana, anaokota 600,000 pale ambayo inamfanya yeye aendelee kuwa fresh zaidi. Lakini mtu mwingine bana ni Tina. Tina anaokota zake 500,000 tu ambayo inamfanya awe bora, aendeleze sakata kama lilivyo. Lakini kuna mzee wa kazi King. King naye bana anaokota zake 500,000 tu kiaina fulani hivi, japo alihusika toka mwanzo, lakini part yake ambayo anaiplay sasa hivi inaendelea kuongezeka, nguvu inapungua. Lakini not to be, kuna vitu ambavyo vipo kwenye hii series, sio kwamba hii pesa inabaki constantly, hapana. Hii pesa inaenda kwa kubadilika kwa sababu kutokana na vipande, kwa maana minimum kabisa, yani pesa ya chini kabisa ni kuanzia 500,000, lakini sasa itategemea kwamba party hizi, unajua mnavyoshuti kwamba sio kila siku mtu atakuwepo, na mtu anaweza akapangiwa sini lakini akashindwa kuattend, kwa hiyo ile sini inabadilika kuingia kwenye mfumo fulani ili mradi usiharibu story. So ambao wanafanyiwa replacement lazima wataadjust kidogo, kwa sababu watachukua nafasi ya mtu mwingine ili mradi kuweza ku replace ile movie, alafu kuja kuiweka kipande kingine cha huyo mtu ambaye amekosekana movie inayofuata. Kwa upande wako wewe mwenyewe niambie kupitia comment section hapo ni nani ambaye unataka ufahamu kiwango chake cha pesa ambacho anaweza kuingiza kwenye hizi movie, either kwenye Dunia, Love Me Again, popote kule Donda TV, ni wapi. Wewe niandikie kupitia comment section hapo, mimi nitafanya uchunguzi and then nitakuja na update na taarifa nyingi zaidi. Lakini kabla hujakwenda kwenye comment section, basi subscribe ili mradi uwe wa kwanza kupata update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tulikuwa na watu walioigiza movie ya Love Me Again na mishahara yao. See you next time.